Baraza la Sanaa la Taifa BASATA leo limetoa uamuzi wake kuhusiana na kuondolewa kwa Miss Tanzania mwaka 2020-2021 Rosey Manfere kutoshiriki mashindano ya Miss World mwaka huu ambayo yatafanyika Disemba kule Puerto Rico. Story hii tulieleza jana, tukasema kwamba kamati ya Miss Tanzania imefikia uamuzi huo baada ya Rosey Manfere kuonekana kwamba ana utovu wa nidhamu, japo hawajaeleza kwa kina hasa utovu gani huo wa nidhamu ambao anauelezea. Baada ya habari hiyo kusambaa sana, Rosey akawa ameandika kupitia Twitter na Instagram akisema, nimeona kupitia mitandao kwamba mshindi namba 2 ya Miss Tanzania atawakilisha nchi kwenye mashindano ya Miss World. Mimi kama Miss Tanzania 2020-2021 sina taarifa rasmi. Jambo lipo BASATA, tusubiri taarifa, maamuzi na mwongozo wa baraza. Sasa mwongozo na maamuzi ya BASATA yametolewa leo, ambapo leo kulikuwa kunafanyika kikao kati ya Rosey, BASATA na kamati ya Miss Tanzania, lakini Mwananchi Digital amesema kwamba imeshindikana baada ya wajumbe wa kamati kushindwa kufika kwa kile walichoeleza kuwa wamebana na majukumu mengine. Basi kutokana na hilo, kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo Matiko Mniko amesema kwamba udhuru huo wa kamati ya maandalizi ya Miss Tanzania haijawazuia wao kama BASATA kutoa uamuzi wao, na kwamba wanasema hivyo kwa sababu vile vile kilifanyika kikao kingine Mei 31 ikashindikana kumalizika baada ya wajumbe kutofautiana. Hapa Mwananchi Digital amemnukuu kaimu mtendaji, moja ya maazimio tuliyofikia baada ya kikao ni kwamba baraza halijaridhia na halijakubaliana na maamuzi ya kumwengua Miss Tanzania 2020-2021 kwenye ushiriki wa shindano la dunia la Miss World 2021 mpaka pale kamati ya Miss Tanzania itakapotoa sababu za msingi na kuzithibitisha. Kwa maelezo haya na kwa kuzingatia unyeti wa jambo hili na kwa kuwa maandalizi ya mshiriki yanatakiwa kuendelea, baraza linaelekeza yafuatayo: kampuni ya The Look ambayo ndio waandaaji wa mashindano hayo kuwasilisha jina la Miss Tanzania 2020-2021 Rosey Manfere katika shindano la urembo la dunia 2021. Na vile vile maagizo mengine yaliyotolewa, The Look wanatakiwa kupeleka jina la mkurugenzi mwingine badala aliyekuwa mkurugenzi mtendaji ambaye ni Basila Mwanukuzi, ambaye hivi karibuni aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo ana majukumu mengine ya kiserikali. Sasa baada ya maamuzi yao kutoka kupitia Instagram, kamati ya Miss Tanzania imefunguka na yenyewe kwa kusema mrembo anayetoa statement ya uongo kwa kuwadanganya Watanzania bila woga ni wa kuogopa kama ukoma. Moja, taarifa ni taarifa. Mbili, BASATA hawajawahi kupeleka mtu Miss World. Tatu, BASATA mnaficha nini? Waelezeni Watanzania ukweli. Sasa unaona hapa tayari hapa kuna mgongano katika swala hili. By the way, hii ni post ambao wameifuta muda mfupi baada ya kuiweka. Lakini unaona hapa ni kwamba kuna mgongano uliopo kati ya Miss Tanzania pamoja na BASATA. Sasa BASATA imesema kwamba haimtambui huyu mshindi wa pili ambaye ni Juliana Rugumisa, ambaye Miss Tanzania walisema huyu ndio ataenda kuwakilisha Tanzania na sio Rosey. Acha tusubiri tuone maamuzi ya mwisho yatakuwa ni yapi.